Leo tumekutanika hapa kwa ajili ya kuanzisha kile ambacho tunasema ni tunda la imani, baada ya kuzingatia kwa marefu na mapana mahitaji ya kichungaji katika jimbo letu na kwa kuangalia jinsi ambavyo vijana wengi hasa wa kiume wanapokosa maadili au malezi bora wanahangaika katika ulimwengu wa sasa uliojaa nguvu za namna mbalimbali zinazowavuta kulia na kushoto, na wao wenyewe kujikuta kuwa wanachanganyikiwa kwa kukosa mwelekeo ulio sahihi. Tumeona na kukusudia wazi kuwa tuanzishe huu utume wa UVIWAKA, umoja wa vijana wa Katoliki Tanzania. Umoja huu una lengo la kuwachukua au vijana wote ambao na umri kuanzia miaka 14, ambao kwa hakika wamekuwa wakati mwingine kuanzia umri huo ndio umri ambapo wanapatwa na mawimbi mengi katika ulimwengu huu wa sasa. Hivyo kanisa limeliona lijisimike na liangalie kwa marefu na mapana utume huo ili kuwasaidia vijana wetu, ili kulisaidia kanisa, ili kuliweka sawa. Ndio maana hata katika somo letu la kwanza nasikia linasisitiza mifumo au namna mbalimbali za kuishi katika jumuiya na hasa katika familia. Nini wajibu wa baba, nini wajibu wa mama, lakini nini wajibu wa watoto pia. Katika hali hiyo hiyo, somo letu la pili linaongelea sehemu ya kwanza, umuhimu na uhitaji wa umoja, maelewano, upendo, fadhila mbalimbali za Kikristo ambazo zinatajwa katika somo hili, ikionyesha wazi kuwa hizi zikishikwa si kwa maneno tu bali kwa matendo, tunaweza tukalijenga kanisa lililo jema zuri, lakini pia tumwandae tu mtu katika imani au katika kurithi ufalme wa mbinguni, lakini pia anakuwa raia mwema wa nchi yake, ataipenda, ataitumikia na ataisaidia. Basi utume wetu huu ambao unajikita unatueleza wazi kuwa tumeamua kuangalia kuwa kuwakabidhi wanaume wa Katoliki wa Dodoma ambao wao watakuwa sambamba na vijana hawa kuwapatia malezi ili ile mbegu ya imani iendelee. Tunaelewa wazi kuwa vijana wetu wanaingia katika mafundisho ya komunyo ya kwanza na baadaye ya kipaimara. Wakitoka hapo, wapo wachache hasa vijana wa kiume ambao wanaingia kwenye shirika la kipapa la Utoto Mtakatifu. Walio wengi hawamo. Jitihada kubwa katika kanisa zimefanyika za kuwavuta vijana hawa na kuingia, na bado tunaendelea kufanya hivyo ili kweli kuwafanya kuwa hawa nao watoto waingie katika shirika hilo, lakini bado tunapata ugumu kidogo. Lakini basi tukaona wazi kuwa ni vyema kwa nyakati zetu hizi tuanzishe utume huu ambao utawachukua wote. Hauna lengo la kuvuta umoja wa vijana wa Katoliki, yani VIWAWA, wala hauna nia ya kupoteza vijana watoto wa kiume katika shirika la Utoto Mtakatifu. Bali haya yote yanaenda nini? Tunachowaaminisha wakina baba ni kuwa watoe malezi ya familia takatifu, wawasaidie hawa vijana wa kiume kukua na kuitikia miito yao, miito ya ndoa takatifu, miito ya maisha ya kitawa matakatifu, miito ya upadri ulio mtakatifu katika maisha yao. Hii ni jukumu ambalo tunadhani kuwa Ninyi wakina baba wanaume wa Katoliki mna uwezo wa kulifanya, mradi tu ninyi wenyewe muwe na umoja na upendo, na mkitambua wazi kuwa hazina kubwa ambayo kanisa inalikabidhi katika mikono yenu, yani kuwaangalia hawa, kuwatunza hawa, kuwaelekeza hawa na kuwaonya hawa. Na ndio maana tunasema wazi kuwa katika swala la malezi sio tu kuona vile vilivyo vyema tu, lakini pia hata vile vibaya tuvirekebishe katika taratibu zetu, katika maisha yetu na katika ulimwengu ambao tunaoishi sasa. Mambo si shwari sana. Tumezoea kusikia na kuona kuwa tulio wengi tunawalalamikia vijana wa sasa, lakini vijana wametoka katika familia zetu. Familia ile ni shule ya kwanza katika kanisa la kufundisha imani, lakini pia kanisa lione wajibu wake wa kuisaidia familia katika jukumu hilo zito. Kwa hiyo wakina baba, tunawashukuru kwanza kwa kukubali kuupokea utume huo, na tunazidi kuwaomba mjiimarishe vyema katika utume huo mpya tunaowapatieni. Lakini hata kama somo la pili lilivyosema, ile sehemu ya pili ambayo limetoa wajibu wa baba, limetoa wajibu wa mama, limetoa wajibu wa mtoto, ninyi pia UVIWAKA tunawaomba sikilizeni na pokeeni malezi yanayotolewa na baba zenu. Msiwe na shingo ngumu, msiwe na kiburi, mkapotea katika dimbwi la usasa, mkaisahau imani yenu. Kwa tunasema kuwa nanyi pia timizeni wajibu wenu kwa kuwasikiliza na kufanya kile ambacho wanawaambia, mradi tu akipingani na imani Katoliki na akipingani na malezi yetu ya kawaida katika maisha yetu. Yapo mambo kadhaa ambayo kwa hakika katika nyakati hizi tunazoishi nazo vijana wengi wamezama ndani, na hasa tabia mbaya kama za utumiaji wa madawa ya kulevya zipo zimetapakaa na ni nyingi. Vijana hasa kwa kisingizio cha kukosa ajira wanaenda kunywa pombe sana, wanaenda kuvuta sigara sana na kutumia mambo mengine mbalimbali. Haya yanawapoteza. Tunawaomba wakina baba, angalieni katika eneo hilo na wasaidieni vijana, mkae nao mara nyingi zaidi. Lakini zipo tamaa za uasherati ambazo na zenyewe zinaharibu tamaduni zetu, lakini zinaharibu misingi imara tuliyowekewa na wazazi wetu ya kawaida kabisa, ya kuwa upo wakati na kuna taratibu za kufanya mambo kama haya, lakini tumezisahau na kuzipuuza na hatuendelei nazo tena. Kila mmoja anafanya kwa kadri anavyotaka. Vijana hawa UWAKA wapewe vipindi vya kutosha, wao wenyewe kujitambua na wajitambue kuwa ni wakina nani, na waelekezeni vizuri katika eneo hilo. Yapo mambo kama kuiga kuvaa nguo na mitindo ya kisasa, mitindo ya kidunia ambayo kwa hakika kwa maadili ya kawaida si mazuri katika tamaduni zetu hata za kikabila, lakini hata maadili ya Kikristo tu kawaida. Waangalieni hawa, ukiona mmoja amevaa hivyo kati ya hawa tunaowapokea, anzeni kumshika na kumwambia kuwa hatuvai hivyo. Tuna sababu ya kumfukuza, tuna sababu ya kumwelekeza, tuna sababu ya kumtafuta yule aliyepotea ili arudi. Lakini kama yupo mwingine ndani naye amepotelea ndani ya zizi, huyo naye aangaliwe na asaidiwe kwa kutumia hekima kubwa na busara ya kutosha na unyenyekevu. Wapo kati ya vijana wengi ambao hawaheshimu tena wazazi wao, walimu wao, walezi wao na hata wakubwa wao. Uwasaidie kuwa na nidhamu na heshima na upendo na ujasiri wa Kupokea kitu ambacho wazazi au walezi au walimu wanawaambia. Tabia za uvivu zimeenea sana kati yetu, na hasa kundi hili au rika hili la vijana linakosa hili. Wanakuwa ni wavivu mno, wanapenda vitu vya luxury, kukaa muda mrefu kwenye simu, kukaa muda mrefu kwenye mitandao, kuangalia picha chafu, kufanya mambo yasiyofaa, lakini kumwambia kufanya kazi ndogo hataki kufanya. Eneo hili lilindwe sana, tuwaangalie sana na tuwadhibiti sana katika jambo hilo, kwa sababu ni hatari kwa maisha yao, lakini ni hatari pia hata katika nchi yetu, kuwa sehemu kubwa sisi tunategemea nguvu kazi ambazo ni sisi wenyewe, ndio rasilimali kubwa. Tunapoona vijana ndio wazalishaji wakubwa, alafu wamekuwa wavivu, wanawaachia wazee kufanya kazi, hii haiendi, hatuwezi kuipokea, hatuwezi kuikubali. Lazima tuone nafasi ya kuliangalia eneo hili na kulibadilisha mara moja. Kwa hiyo tuache kuwa wavivu vijana, tutende kazi, tuwajibike, na ndiyo sehemu mojawapo hata ya kuitikia au ya kujiepusha na ile dhambi ya kutokutimiza wajibu. Wapo vijana wengi na mitindo ya kunyoa siku hizi ya ajabu kweli, mtu ananyoa denge ya ajabu sana, alafu anakuja kanisani na nini. Turekebishe hivyo vitu, uonekane kijana Mkatoliki mzuri ambaye una malengo. Hiyo minyoo mara nyingi wananyoa wanamuziki fulani, wacheza mpira fulani, au wacheza sinema fulani. Sasa tunakuuliza, wewe ni mcheza sinema? Hapana. Wewe ni mwanamuziki? Hebu tuambie walau hata beats zako ulizotunga au wimbo wako unaoimba huna, lakini umepiga nyoo la ajabu. Mpira wenyewe hata kucheza huwezi, umeiga mchezaji mmoja wa huko ananyoa hivi na mimi ninyoe hivi. Mambo hayo isingefaa sana. Tafuta identity yako, tafuta utambulisho wako. Yule alinyoa vile kule au amevaa vile kule ni kwa sababu ametafuta identity yake. Sasa wewe unatafuta identity yake, wewe tafuta identity yako. Identity yako ni nini? Katika Kristo Yesu. Tafuta identity katika Kristo Yesu na uishi hiyo identity katika maisha yako. Ishi huo utambulisho na utufahamishe kuwa wewe ni Mkristo. Navaa macheni makubwa ya ajabu, hayaeleweki, lakini rozari hutaki kuvaa. Hii ni identity yako kama Mkristo Mkatoliki. Vaa msalaba, mtu akiona anajua kuwa huyu ni kijana Mkatoliki, huyu kijana ana maadili ya Kikatoliki. Acheni kuvaa vitu vya ajabu ambavyo vinatupa taswira au picha mbalimbali, watu wanatushangaa. Pia tusipende sana starehe. Hata wanamuziki hao mnaowapenda zaidi, hao wa kizazi kipya, kuna mmoja ameimba starehe gharama. Sasa wewe huna pesa alafu unapenda starehe, utaenda wapi? Kama sio kuangukia katika kufanya vitendo viovu ambavyo vinaenda kinyume na taratibu au sheria za nchi yetu, lakini pia taratibu na maadili yetu ya dini. Kwa haya maeneo haya, ninyi vijana, ninyi wenyewe kwanza muiangalie, lakini ninyi wakina baba ambao tunawapa utume huu, wanaume wa Katoliki, angalieni maeneo haya na maeneo mengine mengi. Lakini sio hayo tu, simikeni na sisitizeni imani Katoliki kwa hawa ndugu. Na mtu huwezi kutoa kitu ambacho huna. Niongee wazi kwa kina baba kuwa sisi wenyewe tuwe kwanza mfano mzuri wa imani, tusali, tupokee masakramenti, tushiriki kwenye jumuiya ndogo ndogo, tushiriki mikutano mbalimbali, tuwe mfano mzuri wa imani katika familia zetu, sehemu zetu za kazi na kanisani tunapokuja.
Washukuru pia wakina mama